Yaani hapo upo vizuri tena, hamna tatizo lolote.
Niliwaza kabisa kwamba nilikwambia kwamba mimi yule Lwaga binti mloge.
Lwaga kanichukulia demu wangu bwana. Hem, nipe hata ushauri basi ndugu yangu.
Sasa mimi huyu Lwaga simfahamu vizuri.
Mimi mwenyewe namsikia tu Lwaga. Lwaga namsikia sifa zake, lakini sifa kubwa ninazozisikia za Lwaga, mwenzetu yule mwanamume tu, lakini mlepe mlepe yani. Yani unajua mtu akioga uchi kwenye maji.
Halo. Ahe, kafanyaje?
Nani kasema kwamba Lwaga hapa ni mtu?
Mimi ndio niongea Lwaga jogoo hapa ni mtu.
Mimi si niliwaambieni nyie kama yule jogoo shoga aliweki, alipekui wala alidononyi, si mmenibishia.
Kuna nini tena huko nje jamani?
Naomba uniambie, huo ujauzito ni wa nani?
Huyu unaona ana ujauzito? Huyu ni ujauzito asemekana kwamba ni wa Lwaga.
Wewe ndio bingwa wa kutia ujauzito watoto wa watu, si ndio?
Yule ndio shemeji yako.
Ah?
Yaani pale kitandani unatakiwa unanyunza nyunduzia. Halafu akija mumeo niendeleeni kufanya.
Mganga, nimwagie kitandani?
Mwaga tu kitandani pale alafu lala na mumeo.
Na mbea anajulikana, kitaka kwanza umbea lazima mashavu yacheze.
Unajua tena mbea anahitaji mwanzo, mwisho atajua mwenyewe.
Mimi baadaye utakuja kuniona mjinga lakini naongea ya ukweli mimi. Alafu je ukipata mimba?
Kaa chini hapa, kwani mimi nikipata mimba inakuhusu nini?
Lwaga amemtia ujauzito dada yangu.
Wewe unamchukuliaje Lwaga?
Lwaga tunavyojua penseli yake haina ufutio. Na isitoshe pia jogo wake hapandi mtungi. Leo hii unaniambiaje eti dada yako yeye ana ujauzito wa Lwaga?
Mwanaume gani? Baki hivyo hivyo cheni ya kisimani.
Sijui kama Lwaga jogo yake hapandi mtungi au kama mwanajeshi wake afai kombati. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba Lwaga ndio amemtia ujauzito dada yangu.
Mtoto unamlisha nyama?